Ndio maana tunatumia nguvu kubwa na muda mwingi kuwaita mje uwanjani, kwa sababu tunajua nguvu yenu. Mkija uwanjani kwa wingi, Benjamin Mkapa ikajaa tu, yule Petro atake asitake atafariki Benjamin Mkapa. Yaani hilo halina mjadala, halina mazungumzo. Nyie mkisha kuja kwa wingi tu uwanjani, tutamfanya vibaya pale hata kaamini macho yake. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Pugu Kinyamwezi, msituangushe, tunawataka Benjamin Mkapa. Kama kuna mtu alikuwa hana mpango, kama kuna mtu mpaka hivi sasa hajafanya maamuzi, kama kuna mtu mpaka hivi sasa bado anasuasua, tunamhimiza ya kwamba afanye maamuzi hivi sasa ya kuja uwanjani siku ya tarehe 23, na tiketi yako ununue mapema. Haya, wana Simba, ndugu zangu wana Simba, wekundu wa Pugu Kinyamwezi, tumefurahi sana kupita hapa hii leo kuwasalimia. Tunatambua juhudi zenu na harakati zenu kadha wa kadha kwenye kuipambania na kuipigania Simba, hasa kuja uwanjani kwenye mechi mbalimbali. Kwa hiyo kwa hilo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kweli kweli. Sisi tunataka matawi hai ya namna hiyo ambayo yanajua wajibu wake, ambao ni wajibu wa kwenda uwanjani kila Simba inapocheza. Na ninyi ni tawi la mfano, pamoja na umbali uliopo kutoka hapa Pugu kwenda Mbweni Meja Jenerali Isamuhyo, lakini ninyi mmeweza kwenda katika uwanja huu kuifuata Simba yenu. Kwa hilo mnastahili pongezi na mnastahili sifa kweli kweli. Lakini ndugu zanguni wanapugu Kinyamwezi, pamoja na juhudi zote ambazo mnazifanya za kuipambania na kuipigania Simba, lakini bado hamjawa rasmi, bado hamjaingia kwenye familia rasmi ya Simba Sports Club, kwa maana tawi lenu bado halijafunguliwa rasmi. Na kwa mantiki hiyo basi tumepita hapa kwa ajili ya kuwahamasisha, kwa ajili ya kuwakumbusha ya kwamba mnalazimika kukamilisha michakato yenu ili tuje tuzindue tawi hili, tawi la Pugu Kinyamwezi. Tayari mmeshamaliza hatua ya kwanza ya kujikusanya pamoja wana Simba. Hiyo ni hatua kubwa kweli kweli. Hatua ya pili ni kwenda kujiandikisha kwenye benki zetu ambazo tumeingia nazo ubia, aidha CRDB ama NMB, mpate kadi ili muwe mashabiki rasmi. Tayari mmeshajenga kizimba chenu, hongereni kwa hilo. Kilichobaki ni ofisi tu. Kwa hiyo tukamilishe hizo hatua chache ambazo zimebaki. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia, tuje tufanye uzinduzi wa tawi la Pugu Kinyamwezi. Na kwenye mechi ya pili ya hapa nyumbani ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambayo itakuwa ni mechi ya tatu ya hatua ya makundi, uzinduzi wake wa hamasa tuje tuufanyie hapa Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo tuna muda mchache hapa wa kupambana kukamilisha mchakato huu ili kila mmoja awe amejiandikisha. Na uzuri ni kwamba tupo na mkurugenzi wa matawi na mashabiki wa Simba Sports Club Hamisi Kisiwa. Mtachukua namba zake ili muanze kuwasiliana sasa, kuanzia sasa awape muongozo na taratibu namna gani ya kufanikisha na kuzindua tawi la Pugu Kinyamwezi. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na tawi hili la Pugu Kinyamwezi, wamuone mratibu hapa Bwana Samir Dangote, Nasibu Dangote, yeye ndo anahusika na zoezi zima la hamasa na kuratibu mipango mizima ya tawi hili. Lakini pia wapo viongozi wa tawi kuanzia mwenyekiti, makamu, katibu, wote wapo hapa. Njoo uonane nao ili wakupe utaratibu wa kujiunga na tawi letu hili la Pugu Kinyamwezi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuwaambia ndugu zangu wa Pugu Kinyamwezi ni kuwakaribisha, ni kuwaalika katika mchezo wetu wa tarehe 23, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Petro de Luanda. Najua mmeshaanza mchakato huo wa kujikusanya kwa pamoja na kuchukua usafiri wa pamoja, lakini mchakato huo ufanyike kwa haraka na tuwashawishi wanasimba wengi zaidi wa hapa Kinyamwezi ili waje uwanjani siku ya tarehe 23. Asibaki mwanasimba yeyote hapa Kinyamwezi, asibaki mwanasimba yeyote Pugu hii. Wanasimba wote tarehe 23 siku ya Jumapili tunatakiwa kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo viongozi, hakikisheni mnaratibu safari ya pamoja ya wanasimba wote wa tawi hili na hata wale ambao sio wa tawi hili tuwashawishi tuondoke nao kwa pamoja. Mechi ya JKT dhidi ya Simba mlikuja na kosta moja. Mechi hii ya kimataifa tunataka kosta 4 kutoka Pugu Kinyamwezi.
Wanangu wa Simba, piga kelele!
Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana, kuhimizana ili wanasimba wote siku hiyo waje uwanjani. Na kwa nini tunataka sana mje uwanjani siku hiyo? Na inawezekana hiki ndio kipindi ambacho tunawahitaji sana ninyi mashabiki wetu kuliko kipindi kingine chochote kile, kwa sababu ya umuhimu na ugumu wa mchezo wenyewe huu. Huyu baba tunayekwenda kukutana naye siku ya Jumapili ni mpinzani mgumu kweli kweli. Hivyo ili tuweze kupata ushindi, tuweze kupata matokeo mazuri, silaha yetu namba moja sisi wanasimba ni mashabiki wetu, na ndio maana tunatumia nguvu kubwa na muda mwingi kuwaita mje uwanjani, kwa sababu tunajua nguvu yenu. Mkija uwanjani kwa wingi, Benjamin Mkapa ikajaa tu, yule Petro atake asitake atafariki Benjamin Mkapa. Yaani hilo halina mjadala, halina mazungumzo. Nyie mkisha kuja kwa wingi tu uwanjani, tutamfanya vibaya pale hata kaamini macho yake. Kwa hiyo ndugu zangu wanasimba wa Pugu Kinyamwezi, msituangushe, tunawataka Benjamin Mkapa. Kama kuna mtu alikuwa hana mpango, kama kuna mtu mpaka hivi sasa hajafanya maamuzi, kama kuna mtu mpaka hivi sasa bado anasuasua, tunamhimiza ya kwamba afanye maamuzi hivi sasa ya kuja uwanjani siku ya tarehe 23, na tiketi yako ununue mapema kuepusha usumbufu wa siku ya mchezo. Naambiwa tayari mmeshanunua tiketi. Mmenunua ngapi? 36. Hiyo ni kosta moja. Sasa wewe si mhamasishaji? Endelea kuhamasisha wanapugu Kinyamwezi. Pita nyumba kwa nyumba. Wanasimba si tunajuana? Tunajuana. Yaani ukimwangalia mtu kwa sura tu amenona, amependeza, yule mwanasimba. Kwa hiyo pita nyumba kwa nyumba kuhamasisha wanasimba wenzio. Bwana we, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Nipe nauli yako ya shilingi 5,000, nipe kiingilio chako cha shilingi 5,000, nikakununulie tiketi, alafu usafiri tutaondoka kwa pamoja kwenda uwanjani siku hiyo. Hiyo ndiyo kazi yako Bwana Nasibu Dangote. Una hela au umejiita Dangote? Hela ipo eh? Ni kweli niliona. Hela unayo Dangote, hela unayo. Kwa ndugu zangu wana Kinyamwezi, sina mengi sana ya kuzungumza. Tutakapokuja kuzindua tawi hili tutamwagika mengi kweli kweli. Lakini kwa sasa ujumbe wangu ambao unawaachia Ni kila mwana Kinyamwezi siku hiyo anunue na aje uwanjani. Kama kuna mtu hajawahi kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, huu ndo uwe mtoko wake wa kwanza sasa wa kuja uwanjani. Na kama una wasiwasi utapotea, njoo hapa tawini, tutaondoka kwa pamoja kuelekea uwanjani na tutarudi kwa pamoja, tutakuja kusambaana hapa. Agizo langu la mwisho, tutakapokuja kuzindua tawi, kile kizimba chetu kimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo mbomoe, mjenge kizimba cha maana. Mtu akipita hapa aone kwamba lile ni tawi la watu wa Simba Sports Club. Hilo nadhani mwenyekiti tumeelewana eh? Umepokea mwenyekiti eh? Ehe. Na tunapokuja uwanjani tarehe 23, kila mwana Simba ahakikishe amevaa jezi ya msimu huu. Tumeelewana eh? Basi asanteni.